Wasiwasi kwa sababu hii ni time ya off air.
Yes.
Stori zote kali ambazo zinahusika na mastaa wako, unazungumzia A list, B list, C list, ndo hii hapa kwa sababu muziki wa Bongo Flava.
Mwisho ni C.
Ah no, na kuendelea, na kuendelea.
Mbona umeishia C sasa? Umelianzisha maliza.
A B C. Hata list Z pia tunahusika nayo.
Yeah.
Sijui unanielewa?
Generation Z.
Hata plate number hii pia inaelekea mwishoni.
Hivi eh? Ah, ifikie F nichukue gari yangu mimi jamani. Eh? Sio mnanizingatia.
Professional anakwambia namba F ya kwake inakuja very soon.
Ah, mimi nataka ifike F nichukue gari yangu. Sitaki herufi za watu mimi.
Eh bana, jana nilikuwa zangu maskani, nimetulia zangu hivi mida fulani hivi, nimetulia zangu na enjoy maskani.
Yeah.
Nikakutana na SMS ya Simba.
Ya nani?
Ehe, Simba akaniambia, Simba Chibu
Diamond au Simba Team? Ah.
Yes, team.
Dangote. Hey, Dangote bwana, kumbe alini DM akaniambia shuhudia show yangu nayokupa
Mbona? Ah.
Ilikuwa mida gani hiyo?
naliwasha mdogo wangu.
Ilikuwa mida gani? Mida night eh?
Alinitumia kama saa 1 hivi, afu show alikuja kuperform kama mida ya saa 4 hivi. Sasa nikasema ngoja nikae maskani niingie zangu YouTube niangalie show live hiyo. Ndo nikaingia pale.
Kwenye zile tuzo eh?
Ehe, bana ilikuwa kivumbi.
Inaitwa F Short Prize Award.
Somo ukipita kwenye Insta story yangu niliweka nikanatizama.
Hivi ai kweli.
Si ndio hiyo hapo hiyo. Kwa nika na mzoom pale officer. By the way, shout sana kwa Diamond Platnumz kwa sababu niliona officer alibadilisha nguo raundi 3.
Safi.
Kwa sababu kuna ile ambayo raundi 4 kwenye sound check alipoa vipi? Ikaja ile backstage interview alipoa vipi? Ikaja kwenye ile green carpet alipoa vipi?
Green carpet pia.
Afu akapanda na kwenye show. Noma sana.
Pia alipoa. Hiyo inaitwa utanitambuaje kama najua kudrip.
Na yani na uzuri Davido unajua kwenye ile show pia alisema ameshindwa kutokea kwa sababu ya hali ya hewa kidogo. Kwa manake leader wa mchongo pale alikuwa ni yeye.
Na za Davido akavaa yeye.
Kwa macho yote kwamba Davido si hajatokea. Tuone sasa itakuwaje.
Basi King huyu hapa Simba.
Na za Davido akatupia, which is very good.
Unajua. Sasa kuna haja ya kusikiliza kionjo alivyouwasha.
Ah, muhimu kaka.
Kweli?
Umewakilisha taifa.
Inaweza kawa unasimuliwa tu, haujaona wala hujasikia kwa macho na
Afu imekuwa mara kwa mara hii.
Kweli?
masikio yako.
Kweli mnataka kumsikia officer?
Ya, performance.
Tunataka.
Kivumbi sana washikaji zangu.
Mimi nimependa intro yake.
Wasauzi pia wakaona kabisa kwamba tumeingiliwa jamani.
Mbona ili balaa hili?
Nimependa intro yake. Hivi unaweza kuwaambia wanaokuandalia show like nataka kuingia kwa mtindo eh?
Inategemea na bajeti walopokea.
Inategemea licha tu ya bajeti, inategemea na ubunifu, kwa sababu msanii mkubwa kama Diamond Platnumz obviously lazima awe na suggestions zake, mapendekezo yake pia.
Ah, kama alisuggest awekewe hiyo The Incredible.
Anataka inge vipi ya.
Ah, nimependa. Mimi napendaga vitu kama hivyo yani. Watu wajua kama mimi ni incredible.
Sasa mara nyingi kwa intro kama hizo zinakuwaga ni waandaaji wanafanya. Yani kama tuzo zetu zile za TMA.
Ah. Oh, wako vizuri.
Anayepanda kwenye stage sasa hivi ni Febi Omari.
Ah, ndugu yangu kuna vingine viligoma kuplay, vinaumaga vile.
Achana hiyo.
Zile za TMA hizo kana wapandishia Omidipo.
Viligoma.
Zile sizitaki zile.
Bado tumepiga story kupitia off air pia na Kim Kianda, huyu ni head digital department ya Wasafi Classic Baby, pia anatufahamisha kwa ile performance. Unajua kwa haraka haraka unaweza kufikiri tu labda imetokea Diamond ametokea tu pale pap, inakuwaje kupata connections kama zile kwenda kuperform kwenye awards kama hizi kubwa ambazo zinatazamwa na watu wengi duniani? Kuna vigezo gani na masharti au anafanyaje fanyaje wao kama WCB Classic Baby, nazungumzia Wasafi, inahusika vipi hapo?
Siku zote opportunity inakuja kwa mtu ambaye anajituma na anayefanya juhudi. So opportunity zinajirudia kwa sababu ukiangalia Afrika Mashariki, ni ambaye anajitahidi kila siku kufanya kazi kubwa, kuonyesha utofauti kati yake yeye na watu wengine ni yeye. So siku zote ukiona kuwa na juhudi kubwa sana, lazima opportunity yote kubwa ikija itakuja kwako wewe. Kwa mtu yote ambaye anatamani kupata hizo nafasi, maana yake aendelee kujituma, afanye kazi nyingi nzuri na kali, mwisho wa siku atakuwa anachaguliwa. So haiji tu kwa kuwa labda ni Diamond, no, inakuja kutokana na juhudi yake na kazi zake anazoendelea kuzitoa kila siku. Umeshuhudia, umeona nyimbo kama Komasava imefanya vizuri, umeona, na ndio maana unaona vitu kama hivi vinaendelea kufunguka kila siku. Jana akaweza kuperform katika hiyo Headshot Prize Award ambayo inafanyika mara ya kwanza Afrika na ni tuzo kubwa sana duniani kutolewa, na yeye kuwa moja kati ya performer wachache. So hii ni kutokana na juhudi zake, sio kwamba labda eti ni favor ama nini, hapana.
Taa umeitika washikaji zangu, na hivyo ndivyo wenzako tunaenda.
Vya kutosha. Yeah.
Barnaba ongeza kibunda, Barnaba ongeza kibunda, haya mambo yanazungumzika. Ehe, mtaa ushaitika, sisi tuko mbele ya muda.
Exactly.
Naona kama Febi aungi hoja ya mbunge Richi.
Hapana, makofi.
Tunaunga hoja.
Mimi napiga
Naunga hoja mkono.
Kibunda kiongezeke kwa sababu jambo tumelivaa.
Sasa kibunda kikiongezeka, kabisa. Bala mtaa umeitika.
au tutengeneze na t-shirt.
Yeah, si hatuna muda.
Twende mbali zaidi.
Kama kuna mabuti pia yapo, leteni tuvae.
Yaani kwa mtauitika. Oya, walivyomtaja pale kwamba ni Incredible Diamond Platnumz, track ya kwanza kuplayiwa pale kwa ajili ya performance ni Komasava. Mmesikiza eh?
Yeah, tumeisikia pia kwenye performance.
Last week tulipiga story na director hiyo kazi, Director Forex, akatusanua kwamba ile ngoma video yake ili kukamilika ilitumia zaidi ya milioni 500 alisema, by the way, au vibana eh?
Yeah.
Alisema inaweza kawa imezidi kabisa kutokana na kile kitu ambacho kimefanyika. Sasa mimi nikawaza, hivi zile hela huwa zinarudi vipi? Ushanielewa eh? Like milioni 500 na zaidi zinarudi rudi vipi? Au ni kwenye hizo show ambazo wanapata za tuzo na nini, lakini pia
Na unakumbuka Forex alisema muulizeni Kim na wengine.
tukasema sasa isiwe tabu kwa sababu tuko na head of digital pale, atuambie huwa zinarudi vipi zile milioni 500.
Kurudi zinarudi kwa njia nyingi tu, shows umeona jana, actually weekend iliyopita Mayotte pale Komasava imepigwa zaidi ya mara tatu na ni nchi ya Kifaransa ile. Kwa ndo unaona vitu kama hivyo, shows, endorsement, umeona RFT, umeona ni balozi, ni Diamond ni balozi mpya. Kwa hiyo narudi kwa vitu vingi sana, kwa sababu unapotoa ngoma kali definitely unategemea kualikwa katika majukwaa makubwa ya kimataifa, kupata shows tofauti tofauti, kupata maviews mengi, nyimbo kuingia katika charts mbalimbali. Tumeona safari hii imeingia kwenye Billboard. Kwa maana yake nyimbo inaingia hadi katika charts kama hizo, maana yake inawafikia watu wengi, na watu wengi wanavyozidi kustream mapato yanapatikana. Lakini pia kama hivyo endorsements kama nilivyosema mwanzo na vitu vingine vingi tu.
Ndio.
Tuliwaambia kwamba mtaa ukiitwa unaitika.
Mtaa umeitika. Of course, pia mtaa umeitika pande za South Africa. That's why pia Diamond akapata nafasi ya kushainishwa kipande hiko.
Yes.
Amefanya wonders, mashavu mengi sana kwa bwana Simba, na kwa namna mwenendo wake unavyoendelea, sitapendeza kusikia taarifa za ushindani kati yake akihusishwa na mtu yoyote kwa sasa hivi. Aachwe aendelee kujikita na shughuli zake binafsi, au vipi?
Kwa hiyo unataka kuunga mkono maneno ya mwanayetu hapa.
Asishindanishwe.
Nimesema hivyo kwa sababu kwa siku zinavyozidi kwenda, au bwana professional nakosea, kwa siku zinavyozidi kwenda officer vitu anavyofanya kibongo bongo vinamfanya anaweka hela nyingi sana, au vipi?
Oh yeah.
Hasa watu wakiwa wanaweka hela zao nyingi kama hivyo, ni kama vile Planet Bongo ilivyo, haishindanishwi na mtu yoyote wala kipindi chochote mchana.
Lazima zirudi pia.
Ikishafika mchana ni mchana za Planet Bongo, na hiyo inaheshimiwa.
Iko wazi.
Sasa hiyo heshima ambayo tunapewa sisi na wasanii pia inabidi wafike hatua waanze kuheshimiana.
Ili ashindanishwe huyo ambaye anatakiwa kushindanishwa naye inatakiwa afanyaje?
Naye awe anashoot video za milioni 500.
Yaani kiufupi
Si ndio vigezo vyepesi hivyo bwana Dea?
kwa sentensi moja na kubwa nzito zaidi ni kwamba kuendelea kufanya kazi nzuri na kuinvest zaidi.
Ni vibaya kumshindanisha professional, ni vibaya kumshindanisha professional DJ Dea na DJ anagonga Ununio FM.
Hii sentence yako ndo nimekuelewa eh.
Ni makosa. Ni makosa makubwa sana hayo.
Yaani Richi ameenda.
Bala mtaa umeitika.
Mtaa
Swala East Africa. Si ndio? Anagonga Kenya, Uganda, dunia inamsikia, watu wa Italy wanamsikia.
And worldwide.
Alafu Ununio FM unamshindanisha na Dea.
Unajua kuna watu kama hatuelewi hivi, tunazungumzia Afrika Mashariki na duniani kote kwa ujumla. Sijui
Kwa
Asante.
tunaelewana?
bwana mkubwa apewe tu mashavu yake. Basi hata wenyewe walimpa na tuzo ya heshima yakawashinda, wameweza kumweka kwenye kategori hayo hayo mambo, kwa sababu officer anamshindikana au vipi? Napendeza kuona pia vijana sasa hivi wanajikita sana kuwekeza. Mmoja ya watu pia natamani kuanza kuona nao wakianza kuwekeza sana kwenye video ni pamoja na King Kiba. Kwa sababu Alikiba alishapita hata Planet Bongo, alisema yeye ni mgumu sana kutoa pesa yake akashoot video kwa sababu amegundua audio ndio inahitaji uwekezaji mkubwa kuliko video.
Yeah, for sure, for sure, for sure, yeah.
That's why yeye mambo ya video waga hazingatii sana. Yani kusema kwamba anaweza akatoa hela yake nyingi kwa ajili ya kushoot video sio shughuli zake, au vipi?
Maisha ni kupanga na kupanga ni kuchagua.
Of course, amepita jana Jaiva hapa akatuambia moja ya vigezo ambavyo vinazingatiwa na washikaji zetu wa MTV kule ni pamoja na ili goma lako lipigwe lazima kwanza ile lina quality nzuri, video iwe kali, na ndivyo ambavyo Tinga nambari 1 kwa vijana linazingatia quality hizo hizo.
Ubora. Oh yeah.
Kwa hiyo msije mkaona tuanze kupiga magoma yenu mkasema wanetu wameweza kutubania.
Kumbe mnajibania wenyewe.
Quality.
Quality.
Mambo ya quality na quantity.
Bana, mtaa umeitika.
Sasa niwaambie washikaji zangu. Mtaa umeitika na kikubwa ambacho tunakizungumzia hapa, tunaendelea kutoa heshima ya kutosha. Wiki iliyopita tulizungumza ama tulipiga story na Professor J wa Mitulinga.
Yes, tumepiga naye story last week na akatukumbusha tupite kwenye YouTube channel yake tuangalie kazi yake mpya, yuko na Alikiba au vibana, inaitwa Calling, bonge moja ya kazi au vibana.
Yeah, Calling.
Na of course kuna watu walienda pale wakacheck, nimeona views wameongezeka ongezeka 889,000 hivi na zaidi.
Yeah, kabisa. Hawatoshi, yeah.
Of course hawatoshi, ila wameongezeka mara baada ya kuwaambia jamani piteni kule tuzidi kumsupport brother. Sasa video yake imetoka, ndio hivyo nilikuwa nakwambia.
Yeah.
Kuna story behind mpaka kukamilika kwa ile video. Zipo story behind, sio kama mnazijua.
Zipi tena hizo?
Hatuzifahamu.
Msafiri tuko naye, unaambiwa watu wana mapenzi na jamaa bado.
Jamaa gani?
Namaanisha Professor J.
Professor J.
Ndio.
Ehe, unaambiwa bado wana mapenzi naye sana. Mpaka video inakamilika hakuna mtu aliyelipwa mle ndani.
Kwa kashuti bure.
Tuko na Msafiri hapa, story yote anayo.
Director.
Director.
Wewe kwa hamna alolipo hata mmoja mle kwenye video.
Hakuna, unaambiwa hamna.
Zile makeup watu wamfanya bure zile.
Bure.
Charity begins at home.
Watu wanamkubali jamaa.
Bana. Hey.
Ali.
Nikaona tumcheki Msafiri atuambie kwa kirefu. Mimi nilivyozisikia nikasema no, Mauki naomba Msafiri tumfuate.
Msafiri Traveler eh?
Ehe. Ambaye ndo kashoot sasa iko kideo cha Calling.
Ah. Bana.
Mapenzi ya dhati kabisa.
Mtaa umeitika.
Bana Traveler original unasemaje?
Ni video ambayo tuliplani kama miezi 3 hivi, na sababu ya kuplani kwa muda mrefu na kuja kushuti baada ya miezi 3 ni kwa sababu wakati tunafikiria sasa tuingie location, kwa bahati mbaya profesa akawa amevunjika mguu. Kwa hiyo akatakiwa tena arudi akaanza kwenye matibabu ya mguu, na wakati tumemalizana ameanza kujisikia afadhali, maanake tukaanza kuongea pia na Ali tucheki ratiba zake, naye akawa na ratiba zake pia nyingine za EP. Kwa hiyo tukakuta kwamba ni muda mrefu sana tunatumia kusubiri, baadaye tukaja tukafanikiwa kushoot. So video nzima changamoto ya ile time ya kushuti ndio ilikuwa ndio kubwa, lakini kwa wazo jinsi ilivyo na ukubwa wa Professor J, nafasi yake katika mziki wa Tanzania, kila mtu alivyoambiwa kwamba kuna kazi ya Professor J, kila mtu alikuwa yuko willing kujitolea. Kwa hiyo watu wote unaoona kwenye video, watu wote walioshiriki, watu wote ambao wameweka nguvu zao kwenye video ni watu ambao wamejitolea. Kwa hiyo hata mimi mwenyewe nimefanya kwa kujitolea, kwa sababu niliona kwamba mzee anapambana na pia naye anahitaji watu wa kumsaidia.
Bana mtaa umeitika. Na mashavu bado yanaendelea na napenda pia support ambayo anaendelea kuipata mkubwa Professor J, Professor Jizi wa Mitulinga, na kupitia Planet Bongo support yetu anayo 200% kwa
Yes.
Vya kutosha.
sababu sisi tuna appreciate kile ambacho anakifanya na tunachukizwa na watu ambao wanampa maua baada ya kumpa heshima yake, kwa sababu ameshafanya vitu vingi sana kwenye hii nchi na tutaendelea kumheshimisha kadri pale tunapoendelea kupata nafasi, kwa sababu yeye pia ameuheshimisha kwa 500% huu muziki wa Bongo Flava. It's good for the game kuona
No,
Kwa maana kwamba game inamdai
kwamba
ngoja kwanza.
400%.
Unajua usiseme unachukizwa na unampa maua. Uwezo wako kama ndo upo hapo maua.
basi sawa, ampe sawa,
Kama ni maua hayo maua mazuri.
Na isitoshe kuna watu wanadai maua, sikiza, na isitoshe kuna watu wanadai maua hayo hayo.
yasema wasama.
Nipeni maua yangu.
Bana, big shout out sana kwa Kwetu Studios pia
Ko,
Traveler.
director Msafiri ama Traveler, na shout out pia kwa Bin Laden Tongwe Records Forever, wamepiga dude fulani kali sana.
Yes sir.
Kwa maana yake sema basi ni kitu kizuri sana. Kama wale mavideo vixen wote wamefanya bure. King Kiba mwenyewe ametokea kwenye video
Director.
For free.
bure. Shout sana kwa King Kiba, ni moja ya brothers ambao wanajitoa sana kusema za ukweli.
Which is very good.
Moja nakumbuka wakati nafanya Pati la Taifa, King Kiba aliniita studio kwake pale, tukafanya ile clip ule kuambia vijana wanatokeni kwa sababu mchongo baada hapa Pati la Taifa linaenda kuneemesha baadhi ya watu ambao wenye uhitaji, watoto wenye uhitaji maalum.
Yeah.
Kwa nagundua King Kiba ni mmoja wa brothers wetu ambao wanajitoa sana. Shout sana to King Kiba. Yep. Yeah baba.
Sema kuna washikaji zetu pia wanajitoa sana, ndio maana tunavyoongea sasa hivi wanatazama live pale YouTube East Africa Radio.
Mtaa umeitika.
Yes, kama ambavyo mitaa mingine ya Manzese.
Oya.